Gani ndugu mtazamaji wa Sultan Mitimingi TV. Leo ni tarehe 19 mwezi wa kwanza 2021. Tunasema 2021 kwamba imetoka 2020 imekuja 2021. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, afya ziko njema, tuko vizuri na tuko katika mkoa wa Shinyanga, lakini hii ni halmashauri ya Msalala katika kijiji cha Kakola. Kijiji hichi ni kijiji kikubwa ambacho kina vitu vingi kuhusiana na swala zima la mgodi wa kulilia huu, lakini mtabibu Dr. Sultan Mitimingi kwa sasa anapatikana maeneo ya Shinyanga katika vijiji vyote ambavyo viko katika halmashauri ya Msalala. Kwa wale wote ambao wanamhitaji kwa ajili ya tiba mbadala, basi wanaweza wakampigia katika namba zake ambazo zinapita katika matangazo yake kupitia swala zima la Instagram, Facebook, YouTube. Kwa hiyo wale wenzangu ambao wanasumbuliwa na magonjwa mbalimbali yakiwemo swala zima la chuma ulete, pesa za majini, pete za bahati, kwa hiyo vitu kadhaa wa kadhaa, basi wasiliana naye kwa namba zake ili wapate kupata tiba hiyo kwa uhakika kabisa, sio ya kuyumba yumba. Mbele yangu ni Salulam, lakini nyuma kamera niko na Michael Ballon ambaye ananing'arisha, anafanya kwake ili matangazo haya yanakuja moja kwa moja kutoka hapa mkoa wa Shinyanga katika halmashauri ya Msalala, lakini hichi ni kijiji cha Kakola. Mimi nikuage tu kwa heri, basi tutaendelea kujuzana na kupeana update mbalimbali. Asanteni sana, kwa heri. Mimi naendelea kukujuza tu kwamba mtabibu Dr. Sultan Mitimingi anapatikana maeneo ya Shinyanga katika halmashauri ya manispaa ya Msalala. Kwa hiyo tiba zote zinapatikana kwa uhakika kabisa kutoka katika vijiji vyote 12 ambao vipo katika mkoa huu, basi utaweza upo katika halmashauri huu, basi utaweza kupata tiba zake na ataweza kukufanyia tiba popote pale ulipo. Unaweza kuwasiliana naye ili ujue tiba anakufanyia wapi, kwa sababu ofisi zake zipo Dar es Salaam, Kahama, Geita, Tabora, lakini pia na hapa Kakola. Kwa hiyo yote ni mazingira ambayo tunayaona na tupo katika miongoni mwa ofisi zake kama unavyoziona. Kwa hiyo kama ipo vitu vyote vinafanana, basi ingia pamoja kwa hivyo ndio kama hivyo fresh fresh. Ndio kama hivyo miongoni mwa maduka ambayo Dr. Mtabibu Sultan Mitimingi wanajaribu kuangalia tiba anawasilishaje. Kwa hiyo huyu ni mtabibu wa tiba asili na dua, ni miongoni mwa maduka ambayo anayo hapa katika mkoa huu wa Shinyanga, lakini hii ni halmashauri ya Msalala. Kwa hiyo moja tu tuweze kupata mbali sana na mtabibu Sultan Mitimingi. Samahani kidogo, tumeingia katika pilika zako za maongezi za hapa na pale. Watazamaji wa Sultan Mitimingi Television na wale wadau wako wa tiba asilia, tumekwisha kuwatambulisha kwamba kwa sasa unapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Msalala. Je, unawaambiaje wateja wako wamepata wapi ili wapate tiba hii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bwana Sultan Mitimingi na tumezoea kufahamu Mbezi Beach Africana, ndio ofisi yangu inayopatikana, lakini na pia huku ni ofisi yangu pia. Hii ni ofisi ya dawa baridi kwa maarufu watu washasema, wanazoea kusema pharmacy, na anapatikana Ilogi Kakola, wilaya Msalala. Kama nilivyokuwemo ninatua kadhaa na kadhaa, nikiwa Kahama mjini, nikiwa Msalala, unaweza ukanipata. Kwa hiyo wale walikuwa wananipigiaga simu wakiwa Kahama, wakiwa Mwanza, wakiwa Bukoba, wakiwa Kigoma, wakisema Dar es Salaam ni mbali, basi mimi nitakuwa na wiki nzima niko hapa. Basi inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala anaweza kukujalia wewe ukanifikia hapa na ofisi yangu kama unavyoona, na nyuma na ofisi nyingine ambayo hiyo ya tiba. Kwa hiyo wewe kama unahitaji tiba asilia na dua, basi unaweza ukanipigia simu. Niko huku nina ofisi, ukinisikia niko Tabora na ofisi, nikiwa hapa na ofisi, nikiwa Kahama mjini na ofisi, nikiwa Kakola na ofisi, nikiwa Dar es Salaam nina ofisi kama mnavyofahamu. Basi inshallah mimi kila ninapotembelea hizo sehemu nilizozitaja nina ofisi, lakini Mwanza bado sijaweka na natarajia kuweka pale nitakapojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na watazamaji wa Sultan Mitimingi Television, kwa sababu nao tuko live, nyuma kamera kwa Michael Balo, hivi unawaambiaje wateja wako ambao utakuwa na muda gani wa kukaa maeneo haya kwa ajili ya kuendelea, sababu tumejua kwamba una safari nyingi za kutembelea watu tofauti tofauti?
Watu haswa wa Kakola, mimi nipo ndani ya wiki moja na Kama na siku mbili, kwa sababu nimeshamaliza karibia leo, bado siku mbili nimalize wiki na nitaongeza wiki nyingine. Na kwa niaba ya watu wanaohitaji kukutana na mimi, natoka nimekuja niko busy sana, lakini nawakaribisheni watu wa Kigoma, watu wa Bukoba, watu wa Kagera, watu wa Mwanza, watu wa Shinyanga mjini, watu wa Kahama mjini. Mimi basi nitakuwa maeneo haya ndani ya siku hizo nilizoambia za wiki moja hadi wiki moja na siku mbili, na nikasema kwa uwezo wa Allah nitakuwepo hapa, na kisha nikitoka hapa nilitaka kwenda Tabora, lakini kwa sababu kwa majukumu Tabora unaweza kanisamehe kidogo, naweza nisifike Tabora. Basi wa Tabora wanakaribishwa kwa sababu karibu, tofauti na Dar es Salaam. Unaweza ukanipata hapa. Nikitoka hapa nitarudi safari yangu kuelekea Dodoma.
Hayo ni maneno ya mtabibu kwa wale ambao hawamjui mtabibu. Kwa hiyo wale vijiji karibu vya wilaya hii au halmashauri hii ya Msalala, kwa hiyo wanaweza kufika hapa wakakutana na mtabibu kumuona live, kwa sababu baada ya kufika kulikuwa na shangwe moja balaa kumpokea. Nataka kujua mapokezi ya mtabibu Sultani yalikuwaje? Basi ingia YouTube, andika kwa Sultan Mitimingi TV, utaona mapokezi ya mtabibu Dr. Bingwa. Asante sana, bye bye.